Awali ya yote napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kusimama siku hii ya leo hapa mbele yenu. Lakini yote ni kushukuru Mungu MC.
Asante diwani.
Alichofanya mdogo wetu RK ambayo ni Keya, Richard Keya, ni jambo la kuigwa. Sisi kama wapenda maendeleo tukiona vijana wanachipuka au wanaibuka tunafurahia sana. Ndugu yangu Keya, ulichofanya hichi umeacha risiti. Hata kesho na kesho kutwa ukitanguliwa mbele ya haki, mtu akisema Keya aliwahi pata hela, watauliza risiti. Risiti ni ipi? Ndio hiyo unaiacha hapa. Kwa maana hiyo, mimi kama mpenda maendeleo, kama mdau maendeleo, nashukuru sana. Ndio maana ulivyoniambia siku hii ya leo unazindua RK, nikaba siwezi kosa. Nilikuwa niende Arusha, lakini nikasema nimegairi ili angalau tujumuike pamoja tufurahie siku hii ya leo kwa uzinduzi huu unaofanya. Kwa mantiki hiyo, mimi nikutie moyo, najua umetoboka, lakini utaona manufaa yake baadaye. Tunachoomba kwako zaidi na zaidi, jinsi alivyoongea afisa biashara, kweli umezingatia ifaano. Kwa mantikio, ndugu zangu, nisingependa kuongea mengi zaidi. Mimi wote nadhani mnanifahamu. Naitwa Lucas Chimba Zakaria, diwani mstaafu, pili ni mkurugenzi wa Kazamoyo Inn.
Lakini ni mwenyekiti wa kitongoji cha Zaire. Lakini naona rafiki yangu amenani kidogo. Waswahili wanasema jamani, kizuri unakula na nani?
Na mwenzako.
Mwambieni jamaa kizuri ale na mwenzake. Ameshakula, kwa hiyo aache na mimi nile kidogo.
Sasa hao wanasiasa.
Huyo mama hata sura yake sinaonyesha anaweza anastahili kuwa mkurugenzi na yeye. Unajua kuna wengine hawafanikiwi kwa sababu mkeo ni mbaya.
Ni wakaribishe ndugu zangu wote kwa pamoja mliohudhuria katika sherehe hii ya leo, karibuni sana. Bila kuchagua aliye mkubwa wala aliye mdogo, lakini niwashukuru wote kwa pamoja kwamba uwepo wenu hapa ndio kufanikisha kwetu zoezi hili. Karibuni sana. Baada ya kusema haya, muelewe kwamba ndio mzee wangu niliye naye hapa.